Wewe Vina, hebu njoo, njoo.
Be.
Sasa mwanangu, mimi na babako tunatoka. Sawa? Kuna mboga iko ndani pale, utaitengeneza, ila chakula jikadirie mwenyewe cha mchana. Mboga uiache, tutatumia nyingine usiku, sawa?
Sasa baba, nyinyi mnaondoka na mama mnaenda huko, afu mnaniambia eti mimi mchana nijikadirie chakula. Kwa mimi wenyewe sipiki, nalala mpaka jioni.
Ukisikia watu kulala njaa ni leo.
Sasa wewe sikiliza mama. Watu wanasema mtoto akililia wembe mpe. Ah, mtoto analilia wembe, analilia wembe, wewe mpe ule wembe. Umeona? Maelekezo mamako si umeyasikia? Twende. Mimi sina maneno mengi. Wewe twende.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe
Najua mke wangu, kuna kitu kinanichanganya sana kwenye akili yangu. Unajua kabisa fika ndoa yetu mimi na wewe hatuna muda mrefu tangu tuoane. Sasa unapoondoka kwenu unaenda kaa wiki mbili, yaani unapotea mazima. Unategemea mimi hapa naishi?
Kwani kipindi hujanioa ulikuwa unaishije? Ulikuwa unakaaje? Si ulikuwa unakaa mwenyewe? Kwa hiyo kunioa mimi ndio imekuwa kosa, imekuwa shida nisiende hata kusalimia wazazi wangu. Si ulikuwa unakaa tu mwenyewe? Yaani ndio mimi nishindwa kwenda kwetu kusalimia kisa hizo wiki mbili tu unaongea.
Mke wangu, ukizungumza hivyo eti kabla sijakuoa nilikuwa naishi na nani? Yaani umeshasema nilikuwa sijakuoa. Na ndio maana nilishindwa kukaa peke yangu. Ikabidi nikuoe wewe ili tuishi wote. Sasa kwa sikuelewi mke wangu, yaani ukienda kwenu umeenda. Nikipiga simu unanikatia au unipokelee simu zangu. Mbona nifanyia hivyo lakini?
Ndio ukawa unapiga simu zote hizo. Yaani sina amani. Kabisa sina amani. Kila nikikaa simu inaita, kila nikikaa simu inaita. Ni nini? Kitu gani ambacho ulishindwa wewe kuvumilia au kitu gani ambacho ulikimisi sana ukawa unashindwa kuvumilia wiki mbili zikaisha mimi nikarudi? Kitu gani? Halafu mimi ndo kwanza nimerudi. Hata kuniambia mke wangu kanunue nyama tuje kupika hapa. Na nimerudi jamani. Wasoma ni misi.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe ni mke wangu. Lazima tuwekane sawa. Umeelewa? Yaani kuwekana sawa ni jambo la muhimu sana.
Nimeshachoka.
Vipi unaondoka?
penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe
Shoga yangu. Hey. Siku hiyo sasa ndo natoka nyumbani huko kurupukurupu nakuja, si ndo nakuja kwako? Nikakutana na mmeo njiani.
Haya, niambie. Kwanza wewe mume wangu mwenyewe hayupo. Kwa hiyo wewe mniambie leo umbea uanze kwake.
We naye kwani kafanya kitu? Yaani mimi nilikuwa natoka huko kwa ajili yako wewe, afu nikakutana naye njiani. Ananiambiaje kwamba mke wangu mimi hayupo, amesafiri ana wiki 2.
Ni kweli shoga yangu, nilisafiri wiki mbili, nilienda nyumbani. Kwa wiki moja nilienda kwa mama, hiyo wiki ya pili sasa shoga yangu nilienda huko kwa ex wangu. Alinimisi na mimi nilimisi, akanipigia simu, akanitumia nauli nikaenda. Lakini sasa hiyo wiki moja kwa huyo ex wangu, shoga yangu, ni kero. Maana huyo mume wangu kila dakika simu, kila muda simu.
We.
Mpaka akawa ananikaa hapa sasa. Mimi namwambia niko kwa mama lakini hata haelewi.
Umempa nini?
Tajua mwenyewe.
Ndio maana mimi mwenzako tangu mamangu agombane na babangu kutimuana vile ugomvi. Nakwambia mimi nilikunywaga kofi. Hey, hey. Sina hamu sasa umekuolewa. Aka kuolewa mimi sitaki.
Yeah.
Yaani nitadanga mpaka kigonjeke, lakini kuna nini kuolewa?
Amna bwana. Ngoja nikwambie, ukiolewa ndo unapata uhuru. Alafu sasa ukiolewa shoga yangu, usikubali mwanaume akutawale. Wewe ndo mtawale mwanaume.
We.
Ndio mimi ninavyoishi na shemeji yako.
Hey. Ndo napokupendeaga hapo.
Haya bwana, kwanza tuachane na hayo mambo. Tupige stori zetu, tuingie kwanza ndani.
Haya sawa.
Maana karibu shoga yangu.
Asante. Ah, mimi naingia na kiatu.
Penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe
Sasa Dr. Konje mume wangu, mimi nyumba yako itanishinda.
Naam.
Shida unadhani hata ni wewe basi. Yule binti yako. Najitahidi sana kumvumilia lakini naona siwezi.
Yaani kafanya nini?
Yaani huyu binti yako ni mjeuri, mjeuri sijapata kuona. Najitahidi sana kumrekebisha lakini naona nimeshindwa. Ni siku utakuta hapa nimempiga, nimemuumiza, nikafungwa bila sababu za msingi. Mimi naona bora niondoke.
Yaani nakwambiaje, wewe nisikilize vizuri. Huyu binti asikuchanganye. Mimi siku si nyingi nampiga ndoa ya mkeka. Yaani kama nilivyokuambia, kwa sababu mimi nyendo zake nazifuatilia sana. Siku si nyingi nampiga ndoa ya mkeka na unabaki na amani.
Utakuwa umenisaidia. Hiyo siku naisha sasa nikarukaruka, nikamwomba na Mungu anishushie mvua special kwa ajili yako.
Huo muda wa kurukaruka utakuwa nao. Mimi nikutana naye ni pale pale ndoa ya mkeka kwa mumewe. Hiyo litoe shaka. Umeona? Litoe shaka. Na hapa ninapokuambia hapa sasa hivi naenda buchani hapo kununua steak kilo moja, yani leo mke wangu ule steak kilo moja ushushe.
Mimi na wewe tena.
Ushushe pressure.
Hatari.
Ninunue steak kilo moja ushushe pressure. Nipe wiki tu yule ndoa ya mkeka yule.
Usijali mume wangu.
Maana mimi usinione hivi, huu sio mwili wangu. Mimi ni bonge. Yeye na mama yake ndio amenikondesha hivi. Sasa wa nini hao?
Nitakunenepesha tena. Ila aondoke kwanza sasa.
Hiyo na ataondoka yule, anaondoka.
Au nimtafutie mume.
Nakwambiaje, yule atafutiwe asitafutiwe, ndoa ya mkeka inamuhusu.
penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe
Sasa Shemumu, kama nilivyokuambia, karibu hapa kwangu. Ila bwana, hapa kuna jambo moja nadhani hata wewe mwenyewe unalifahamu.
Jambo gani?
Ila wewe nakuamini.
Ndio.
Wewe nakuaminia, yani nakuaminia kweli kweli. Bwana, hapa kuna mdogo seti mdogo wangu. Kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Vina.
Kafanyaje tena?
Nadhani ushasikia story zake. Wewe anajifanya muongeaji sana. Yaani anajifanya mtu ambaye yeye kapinda. Sasa najua hapa wewe atakusumbua sana. Umeona? Lakini wewe mimi nakuaminia.
Yaani hilo limeisha. Niachie mimi baba, limeisha. Limeisha kabisa, nitamnyoosha. Kwanza mwenyewe si unaniona mbavu. Yaani hata kama akitaka kupigana wewe mwanao nitamnyoosha.
Nakuona. Sasa na kingine ajifanya oh sijui nini, ajifanya na kula raha. Sasa yule ilikuwa umnyooshe umweke sawa. Umeona? Ikiwezekana hata unitafutie, tumtafutie mume aolewe.
Yaani hata kama hana mume mimi nitawaletea hata 10 achague mwenyewe. Yaani ashindwe yeye tu.
Hapo kwenye sekta hiyo nakuaminia. Kumbi wa kujitegemea.
Ukumbi wa private.
penzi mupenzi, yani tunda la roho, ukipata naweza kuenzi. Yani penzi mupenzi, anaweza kukupa kijiba cha roho, ukipata lozidi ushenzi. Kumbe
Wenyewe
Karibu, karibu.
hodi.
Karibu.
Habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Nimepita tu kumuuliza Dr. Konje yupo.
Ametoka, nahisi atarudi jioni, kaenda kwenye mihangaiko yake.
Nilikuwa na shida naye kweli yani. Sasa naweza nikampataje?
Jioni ukija itakuwa amesharudi. Urudi baadaye.
Jioni kwenu wote kuwepo?
Hivyo mkaka, umetumwa, umekuja kumuulizia Dr. Konje au umekuja kuulizia ratiba za watu?
Hamna. Nimejikuta tu nauliza tu.
Umetumwa?
Mimi sijatumwa.
Inawezekana huko umetumwa unakuja kuchunguza ratiba za watu jioni aya, nikiwepo au nisipokuwepo, wewe una shida na Dr. Konje?
Ni kweli nimepitiwa tu, nisamee mimi.
Umepitiwa wapi bwana? Nenda huko, wageni wengine nyie nuksi.
Haya, asante.